5,000.
Haiwezekani.
Okay, 2,000 bro.
Haiwezekani.
Saitan. Saitan. Anyway, tutakuwa tunaenda live na pia tutakuwa tunazungumza maneno mengi sana. By the way, maswali tumepokea. Ulikuwa unauliza kuhusu Avril keshapotea wapi? Wengine wamezungumza kuhusu Avril, mbona siku hizi amekuja mwaka huu na kujibu watu mbaya mbaya. Lakini sio huu mwaka tu, kwa sababu last year alikuwa pia anajibu watu walikuwa wanazungumza kuhusu stomach problem. Alijibu watu mbaya mbaya.
Kuna kitu kuhusu Avril. Hakuna kukuweka.
Yeye ameamua kuwa kama Akothee.
Tuko live. Tuko live, tuko live, tuko live ndani ya K24, tuko live ndani ya K24. Sijui unatutazama ukiwa wapi, unaipiga TV yako picha pale, una tweet tena kwa mpigo sana. Sadik cheza kama wewe, Sadik cheza kama wewe.
Zima mziki weka sisi. Mbona anapoteza muda?
Ala!
Zima mziki weka sisi.
We are on air now, we are live, we are live. Inakuwa tamu tena sana. Wherever Sadik cheza kama wewe. Sijui unatutazama ukiwa wapi.
Ehe.
Ehe, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa, we going live now. Anaitwa Shiko Kaitani. Shiko Kaitani ako pale, wako na Jeff Mote, alafu tena wamekuwa na Chef Gerald. Ni chef ama chef?
Chef baba, wewe mtoka wapi?
Ni Homa Bay.
Ni chef.
Homa Bay, Homa Bay. Ni chef.
Homa Bay mnasema chef.
Ni kulikuwa na kuku, hatukuwa na chef.
Chef is a foreign word.
Chef ni foreign word.
Okay.
Chef ako na kitu inaitwa recipe. Ni recipe ama recipe? Hakuna kitu anaongeza kama hajasoma. Unajua? Sema add salt. Ndio anaenda anaongeza.
Amount fulani. 2 pinches.
Cook anaenda ana very beautiful Friday morning, tuko live ndani ya K24 sasa inakuwa tamu tena sana.
Yep.
Avril, wasalimie kila mtu mwenye yuko ndani ya K24.
Hi, hello, hi, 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 hi.
Chris,
Yeah, a very good morning. Karibu sana ndani ya Milele FM, na kama vipi pia leo tuko live ndani ya K24 tunakinukisha hadi kieleweke ndani ya show bab kubwa. This is Milele FM, your home of African hits, na mimi naitwa Chris the Base.
naitwa Mzee Jalas mwenyewe, hanging out with the beautiful Avril.
Avril.
Tupatie tu kasauti tu watu wapate kujua kwa Avril is in the building. Twende kazi.
Baby nanga, oleki na kitoko, sheri nanga.
Mama.
Hiyo imetosha kidogo.
Ongeza kidogo
Wewe ni
Usifanye
volume, ongeza kidogo.
nini wewe? Ni nini wewe?
Tukikwambia tosha, itatua tosha.
Itatosha.
Endelea.
Mon baby yo, honyo soeza ponayo, mon chéri yo, honyo soeza
Hey.
Oh, kupe kupe bibamba.
ponayo. Palala palala, palala palala palala, oh, palala palala, palala palala palala, oh.
Wow. This video did very, very well ndani ya YouTube.
Yes, it did.
How many million views size?
We are now at 1.5 going to 1.6
We.
1.6 million.
million.
Ilikuwa inajiita Kitoko.
Kitoko,
Kitoko
Kitoko featuring nani?
featuring El Rice from Congo.
from Congolese.
How long did it take you ile tu kusoma tu Kilingala kidogo hapa na pale?
Ili haikunichukua a lot of time kwa sababu first and foremost I speak a bit of French. Oui, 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 je parle français.
Je parle le français. Comment tu t'appelles?
Wow.
Je m'appelle Avril.
Oh.
Je suis comme ci, comme ça. Oh, zungumza pia kidogo. Zungumza kidogo.
Iwinjo gima timore. Nyocha ka wan gini ne wan Kondele, Kondele. Aeto Raila oduogo jo ODM ko. Aeto kono gini Gor ma.
Tosha basi, tosha, tosha kabisa.
Do you know it's so funny that he says that kwa sababu kuna time fulani nimeenda kula fish mahali fulani, alafu jamaa fulani akuja kwangu akaniambia, "Hey Avril, do you speak French?"
Ule,
I'm like, "Oui, je m'appelle oui, oui, blah, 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 blah." Akanianza kuniongelesha Dholuo. I was like, really? Seriously?
No, Luo and French or Luo and English.
Yes, they are languages of love.
Oh.
And also they just intermarry. Kwanza Luo and English. Oh my God.
Can you get out of here?
Nikech gik moko matimre are things ma cannot ni akono ni cannot disappoint you. Why am I saying ni anyalo duogo kendo anyalo kono ni
Can you shut up, bro? Can you shut up?
you cannot know when I'm speaking Luo and when I'm speaking English.
Boss. We know. Go away.
Avril, umefanyia Naiboi nini?
Yes.
Umefanyia Naiboi nini wewe?
Sijamfanyia kitu, yeye ndo ameanzisha beef, sijui ameanzisha wapi. You know, you get to a certain threshold in life, maliko zile za by the way, ni nini kila mtu anashindaga akijaribu kupick on me, you know? As in, why is it that I'm only always the one artist, especially female artist, mwenye kila mtu akitaka kuona beef anakuja kwanza kunichoma choma.
Anakuchokonoa kidogo.
Huyu chokora chokora, kuna ule msee wa Kaboda, I'm sorry mheshimiwa, alikuja akaanza beef zake kitambo kitambo.
No, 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 hebu nikuulize.
Sasa I think I'm last year, you know.
Last year Wakenya wakaanza kuzungumza kuhusu your flat tummy. Ukaambia hii sio yenu, ni yangu.
But it's mine, you know? So, yeah.
Ni yako wewe na mwenzako. That's very true.
2 years, Naiboi, 2 years beef, 2 years beef, seriously.
We na Naiboi. We na Nauboy, mnajua leo ni tarehe 10 Januari. Hata tujamaliza Friday tayari mnatokana kwa mtandao. What is wrong? What happened and where did 2 years ago what beef what?
Mbona ulikataa?
So from my understanding, nilinyima.
Eh.
From my understanding is nilinyima video ya on two, one, two over ile song.
Yeah. Oh, zile short videos of watu wengi walikuwa wanaimba.
Yes, you were in it.
I remember, yes, I was in it.
Were you in it as well?
No, nini nilifanya lakini hakuniweka.
Alex was in it.
So hata ningefanya singewekwa.
Pia.
Pumbavu.
So yeah, so I had just delivered my baby at that time, and I was in recovery mode.
Okay.
So Naiboi akanitumia message akaniambia, "Hey, is it possible?" No one knew, of course. So pia hapo si vindicate sana. Lakini no one knew that I was in recovery. So he sent me a message, "Is it possible for you to do a video for me?" Nikamwambia, "Yeah, sure, no problem." So mi nafikiria hii video nafaa kufanya in like a week or so. You know, there's no way that you can come to someone and bombard them ati nitumie video fulani blah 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 na si ati kitu nafaa kutake some time.
Okay.
So me I thought, ah, hii ni kitu ya one week, it's okay, I'll be ready to do it.
Oh, ulimchukulia poa.
Yeah. So nikasema sawa, I'll send it to you. Mdogo mdogo, 2 hours later nishaanza kutuma messages, hey, ile video tomorrow, ile video niko,
Ah. Ishakuwa kama deni eh?
Oh my God.
hey, dude, come on, ni nini?
Alafu ukamwambiaje?
So mi sikurespond kwa sababu then again mi nikamwambia tu, as in, I did not say anything by the
Oh, ulimblue tick.
Okay.
nikajiambia kwa akili yangu, I don't need this kind of pressure right now. Niko na enough issues, nafikiria venye nitapampia maziwa mtoto wangu, venye nafikiria.
Alafu ndio bado ulikuwa unapona from Kiserian.
So
Sio Kiserian, wewe vipi baba?
sikupata cesarean.
Si Kiserian.
Sio Kiserian ni sehemu bana inaitwa Caesarean bro.
Oh. Pole.
What's wrong with you bro?
Ile ya kukatwa sio Kiserian.
Ni Caesarean.
Oh.
But in any case sikupatiwa, sikufanya hiyo.
Oh.
Okay.
I had a normal delivery. The only thing is that nilikuwa na episiotomy.
All right.
Sema hiyo.
At what stage of mitosis the chromosomes replicate to form daughter chromatid?
Please ignore him. Ehe.
Episiotomy.
I had an episiotomy, which means walinikata nilipanda
Episiotomy.
Kidogo.
hivi nini, walinikata kiasi.
Ah, all right.
Ah.
Yeah, so that mtu aweze kutoka vipoa.
Wakashona.
So as in mpaka nilikuwa na noma ya kuweza kuketi, nilikuwa na katika hivi,
Eh.
Oh.
niko hivi.
It's not an easy time that time.
Mtu bado anataka sijui, oh, niende nikafanye makeup, nifanye video.
Video.
Excuse me, I did not have that time. So when I said I really didn't feel like it, it is true.
Oh no, ulimwambia. Unajua ukimwambia I don't feel like, hiyo ni jeuri eh?
I did not feel like it. No, you don't start bombarding. No, hiyo nilisema during an interview, nikamwambia, wakaniuliza, "So why didn't you come?" I didn't feel like it. I was not in
Oh.
In that space.
that state of mind. I was not in that space.
Okay.
So yeah, so beef ikaanzia hapo.
So in short,
So actually now the next thing is nasikia kwa radio anaongea ati Avril and Victoria Kimani refuse to be in two in one, sijui what. Hapo kaanza kuongea mbaya. I'm like, yo, still I was not in that state of mind.
Okay.
Now, hiyo ni story ya 2018.
18.
2018.
Ngoma imefika 5 million views.
Uh-huh.
Mimi nilikuwa niongezea milioni nyingine moja ama ni nini, I don't understand.
Hapo ndo ulileta hasara.
Sasa 2018, 2019 tumeingia 10th of, umesema 10th of January 2020.
Ile tarehe 10 Januari.
Mdogo mdogo, actually alipost jana majuzi.
Mjuzi
Juzi.
Juzi.
akipanga mpango zake za 2019.
So 8
Sema kolabo usitaje jina Avril hapa.
So 8th of January 2020 naamka nimetagiwa kwa posts kibao, niko, "What's going on?"
Uh-huh.
Kuangalia hivi, "Yo, I'm looking for female artist na tafadhali msinitajie Avril." I'm like, "Excuse me, dude. Are we still on this?"
Saitani.
No, by this side ilinijamisha.
Jalas.
Ilifika point now sasa nikajam, nikasema, "Okay, I will not be picked on each and every single time." Oh, as a female artist, I take it personally kwa sababu we get picked on over and over again.
Okay.
It's a male dominated industry, yeah? So I need to stand out for at least one or two chicks out there.
Na wenye walikuwa at least wame tena Yesu amewachukua wote. Wale
Wenye walikuwa Mungu
Alafu mafans wangu.
walikuwa wachache, wengine pia Yesu amewachukua.
wa huu size yetu wote wamechukuliwa. Unajua uchungu ni ile nikukasirikie, alafu hujui nimekukasirikia.
Sasa mkitu frustrate.
Hiyo ni makosa. Unaharibu makasiriko.
That's the thing. Sasa mimi sijui bado nimekasirikiwa.
Hiyo ni mbaya.
Alafu
Ah, hiyo ni dharau. Ungesema tu okay, najua umenikasirikia. Lakini umwambie tena paruanja, hata sijui.
hapana, akwende, ambiwe viliko,
Guy.
Hey.
akwende. I don't know how to do that.
So in short, Naiboi, Avril amesema kwenda huko 2020 usiletee watu makasiriko.
Makasiriko ya 2018 tafadhali acha 2018.
Ukifanya we are 4 in 3 tutakuja.
Utuingize ndani.
We,
Na kama yeye ana record na haumuweki.
Mimi pia nilirekoda huku. So Naiboi bwana kwenda bwana.
Akwende.
anyway,
Yeah, hii mwaka tutaki makasiriko.
hamna issue, hamna nini.
All right, anything coming up new nini nini? Unajua ukinyamaza watu wanaongea, ukiimba watu wanaongea. So where are we?
Please ongea this year.
I have done so much work over the past 13 years of my career.
Okay.
Nimeona sasa ukiongea, by the for lack of a better word, wameongea vitu zingine hapo. I will not say that word on air because it's very provocative. But so wamebonga mbaya wakishinda kusema about me and my career not really doing so much, especially for the past 2 years. I needed a break, people. Yeah?
But you know, with music taking a break is quite risky.
And also when you became a mother, a lot changed, eh?
Exactly. I needed a break. I have been doing this for 13 years. I needed to think about family. I need to think about the next stage of my life.
But Avril, taking a break with music, eh?
Listen, listen, listen.
Noma.
Wacha nikwambie kitu.
Okay.
Justin Bieber, the last time amefanya album ilikuwa 4 years ago.
It's been a while.
But he's still very relevant, right?
Okay.
Sasa ame release another album. You do realize that Beyonce, akina Nicki Minaj, they all take about 4 or 5 years in between albums and between songs and stuff and stuff, yeah?
Okay.
Rihanna, the same thing. In fact, Rihanna saizi ako zile za, you know what?
Sasa yeye anauza lingerie.
Saizi anauza lingerie.
Naipenda.
Exactly. So you need to understand.
Uliendea lingerie kwa Rihanna.
Anauza makeup. Mi najua makeup. Chris anajua lingerie.
Mimi makeup tutapatana wapi? Lingerie makes more sense to me.
Huyu unafanya kazi na nani huyu? Unaenda kwa page ya Rihanna kuangalia lingerie.
Nazipenda baba.
Mombasa.
Hey, okay. No, okay.
Kila mtu na mambo yake.
All right.
Eh, wacha pumbavu.
Mombasa. But anyway, yeah. So you need to take breaks. I feel like it's only in I don't know if it's in Kenya or it's an African concept where people feel like you need to bombard people all the time, all the time, all the time, all the time, all the time.
Okay. With music, huh?
No, we need generations of music to evolve, yeah?
Okay.
Saizi kumekuwa na wave ya gengetone, kumekuwa na wave ya new female artists as well. We need to always have a wave. In what I've understood in the American market, for instance, there's always season ya huyu msanii, season ya hu msanii, season ya hu msanii.
Kila mtu na muda wake.
Exactly.
Okay.
By the time Beyonce is releasing an album, hauwezi ona hata Rihanna anakuja kubishana naye. Ukiona time ya Nicki Minaj ana release album, Cardi B hako in the picture. You know, as much as kutakuwa na hizo people
So
Mvutano.
fighting for space.
saizi, as you speak saizi, whose season do you think it is?
Yeah. I feel like it's season for Gengetone, akina Sailors, akina Ethic.
Everybody's working with them.
Everyone is working and everyone is doing concerts with them. I mean, I had a concert in Nakuru on the 31st.
We'll talk about it later. It was amazing.
Yeah, it was amazing. And I made sure, and I had to make sure that I had new season artists. I had Sailors who came on board. So ni season ya always newness, newness. Pia si ati mna hog.
Female artist?
Female artist, of course, Nadia Mukami.
Nadia is doing well.
I respect her so very much. She won.
Akothee.
In fact, she won Best Female Video on PMVA Awards. And I was in the same category. And Akothee is, I think, is also in my league.
Akothee.
We also need to see new, fresher artists, especially in that genre of music. Yeah.
Okay.
Sasa Jalango ndo atatuambia ni kina nani ana push because he does the Luo Festival. Yeah, so we need to have fresher artists. This industry needs to evolve.
It's amazing how well you let it go for fresh artists. Amazing.
You have to.
Wachache wanafanya hivyo.
But then again, you have to also look at it like this. Eh? Mimi, client akikuja kuniambia, "Avril, I want you for this concert." Sitamwambia hapana.
Okay.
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 If the price is right and it makes sense for me and it's very and brand zetu zinalingana, of course I'll have to do it. Yeah. But then again, if I feel like it's not working, then you unapushia mtu mwingine.
Nataka tumalizie.
Wow.
Hatuna muda.
We want to let the team from K24 watuachilie tuendelee, but then so many questions are still coming in. Avril bado yuko na sisi hapa, ndio sasa tunataka kuingia a bit candid kidogo, alafu tu tujue tu what's the plan for 2020, what is amekuwa artist wa Nakuru ama sasa imekuwa nini, kwa sababu what's with Nakuru, by the way?
032 County, Nakuru County, big up shout out
Ehe.
Hatuna muda, tunamalizia baba, tunarudi tumalizie malizie.
to you.
But anyway, thank you very much K24, mmekuwa nasi na bila shaka tunaendelea kufanya makamuzi ya hali ya juu. Mimi naitwa Chris the Bass
Naitwa Mzee Jalas mwenyewe.
na
Avril.
Of course tupatie kangoma moja hapo tukimalizia malizia pale tukiondoka nao from K24.
tukiondoka nayo tukisepa la
Yeah,
Definitely. Twende kazi DJ 10.
twende nalo.